Mara ngapi tumeuliza wasichana waliopata mimba ilikuwaje mpaka ulipata mimba? Kwa mimi naona kitu cha kwanza ni kuwauliza wasichana wenyewe, vipi? Sisi Tamasha tunafanya kazi kwenye jamii sana, na kuna yani kama ugonjwa wa kuambukiza kwa sasa swala la mimba shuleni. Sasa inawezekana tatizo liko kwenye shule. Inawezekana tatizo liko kwenye jamii, na kwenda kuwaimbia watu au kuwahubiria watu haibadilishi kitu chochote. Kwa hiyo inabidi kwenda kukaa kwenye jamii kuwasikiliza watu. Tatizo ni kwamba sisi tunashughulika na maendeleo, kama mimi hapa, tunatumia mdomo, hatutumii masikio. Hatujasikiliza wasichana inakuwaje, eh? Hatujasikiliza wavulana, kwa nini mnakuwa wajeuri namna hiyo, kwamba ukiona msichana anajitokeza kazi yenu kutaka namna ya kumrudisha chini, eh? Hatujauliza wazazi, kwa nini unang'ang'ania mtoto wako aolewe? Na natoa mfano mmoja, eh? Kwa mfano mimi mtoto wangu amechaguliwa kwenda kwenye shule fulani chini ya mwembe. Mba hiyo shule hata siku moja hakuna mtu ambaye ameenda form 5. Wanashindana nani anapata sifuri zaidi mwisho wa miaka 4. Halafu kuna wasichana 10 wamepata mimba mwaka jana. Kwa nini nipeleke mtoto wangu shule? Si bora aolewe? Ukitaka wasichana wakae shule wasipate mimba, hakikisha kwamba shule ni nzuri. Nani mwenzetu mmoja wa shirika letu la Tamasha alienda shule fulani. Sasa kitabu changu tu Mabala the Farmer iko kwenye syllabus. Shule ilikuwa na nakala moja tu. Sasa wao watasomaje mpaka wanafaulu mitihani? Kwa hiyo kwangu mimi haya yote unayosema yanatokana na kwamba ni kama ukiumwa tete kuanga kwa mfano, unaanza kuweka dawa kwenye kipele kimoja baada ya kingine. Sababu ya vile vipele hatuvishughulikii, na sababu ambayo hasa ipo, kuna mfumo dume ambayo umedumaa kweli ndani ya jamii, na hatupambane na mfumo dume. Tunajaribu kuweka dawa kwenye hii ndoa za utotoni, tunaweka kwenye hii ukeketaji, lakini tunahitaji kukaa chini na kusikiliza, kusikiliza, kusikiliza wananchi wanasema nini na kupanga pamoja nao. Katika dunia nzima kuna shirika moja ambalo lilifanikiwa sana kwenye masuala ya ukeketaji, inaitwa Tostan kule Senegal, ambayo kutokana na mpango wao si vijiji si 300,000 hivi viliapa kuachana na ukeketaji moja kwa moja. Walipomuuliza yule mama mwenye hiyo shirika, kwa nini umefanikiwa wakati mwingine wameshindwa? Akasema kwa sababu daima hatukuwahukumu, hatukuwaambia kwamba umekosea. Tulienda kuwauliza, vipi, kwa nini hii ni muhimu kwenu, inawasaidia nini? Kwa hiyo unajenga imani katika kuongea na watu, na baada ya hapo wanasema, lakini sisi tunavyojua ukikeketa ina athari zake mwanamke anapojifungua na kadhalika na kadhalika. Halafu inakuwa na mjadala, lakini ukienda kuhukumu hawatakujibu. Inawezekana wengine mmesikiliza, kuna swala inaitwa Teleza kule Kigoma ambayo ilibuliwa na shirika langu vile vile, eh? Sasa watu wakienda kutafuta hawa wanawake hawajitokezi, wanaogopa, wataambiwa wamekosea wao ndio wana tabia mbaya. Sasa ndio kawaida, ni kuwalaumu wanawake tu, wao wana tabia mbaya, kwa hiyo hawajitokezi mpaka mtu anaenda kweli yuko tayari kuwasikiliza, ndio wanajitokeza kweli kweli. Kwa hiyo kwangu mimi kitu cha kwanza kweli ni kuwasikiliza wasichana na kusikiliza jamii na kujenga usuluhisho unaotokana na hivi. Sijui nimekosa. Kwa mfano kwenye ubakaji, sheria inasema mtu akikamatwa amebaka, hukumu yake ni miaka 30 jela. Inaonekana hiyo haitekelezeki au watu hawataki kuitekeleza kwa sababu kwanza mchakato, mpaka sisi tulitetea sana msichana mmoja huko Newala ambaye alibakwa na vijana ambao sisi tuliwapa mafunzo, walikuwa na msindikizo, wanamsaidia. Kesi ikachukua miaka 2, na kila akienda huko inabidi apande basi aende kilomita 20 alale mjini ili aweze kuhudhuria kesi. Mwisho akakata tamaa. Mimi nadhani inabidi tuweke kipaumbele kitaifa, kiserikali na watu wote wengine kwamba ukatili wa kijinsia na hasa ukatili wa kijinsi, ukatili wa kingono Mwiko, na kwamba tunaweka rasilimali yetu kuhakikisha kwamba hiyo haiendelei tena, na watu wanaofanya hivyo wafungwe. Mwanaume siku hizi ana raha sana kwa kifanya analopenda, akichukulia hatua itakuwa kidogo sana, au itaishia kule kweli kwenye familia. Lazima tufikie mahali sasa, baada ya kusikiliza wasichana, baada ya kujenga mikakati na jamii, kuhakikisha kwamba tunatekeleza na watu ambao hawataki kubadilika, sio kuendelea kuwapa elimu. Kama mimi ni mbakaji, unaweza kuniamisha miaka 50, sitabadilika, nitaendelea kubaka tu. Ni kumchukulia hatua na kuhakikisha kwamba wanachukulia hatua.